Nataka ujifunze, usipende kwenda kwenye mkumbo kwa kufuata wingi wa watu. Fuata Mungu anasema nini. Hata kama kanisa, nisikilize, hata kama ushirika unaoabudu, hata kama ni hapa Mkonzi, wao wametengeneza scenario ya kuondoa kitu cha kiungu kwenye ibada, usifuate neno lao, baki kwenye mapenzi ya Mungu. Nisikilize, mimi ndo nakwambia sasa, mimi na mimi ni mchungaji. Hata kama ni mtu ambaye ameokoka muda mrefu, kuokoka haimaanishi ndo ataendelea kuokoka siku zote. Kuna siku atamesa, kuna siku atakosea. Sasa kukosea kwake isikusababishe wewe ukakosea, kwamba kwa sababu ni mchungaji senior amekosea hivi basi nafuata mkumbo, eti kwa sababu ni kiongozi wa kanisa. Kiongozi wa kanisa ni nani? Kwa nini akutoe kwenye reli? Kwa nini akutoe kwenye mapenzi? Kwa nini akutoe mahali ambapo Mungu alikwambia fanya hapa? Kwa sababu naangalia mkumbo na wingi wa watu. Ndio ile unafika mahali anasema nimekubaliana kukuto kukubaliana. Na ndio maana kwenye eneo la utumishi Mungu haangalii watu wanasema nini, anaangalia yeye anasema nini juu yako. Mungu kukubariki haitegemei ili kundi, anategemea hata kama una watu wachache kwenye maisha waliolitegemea jina la Bwana. Ndiyo Mungu, ndicho Mungu anachoangalia. Haangalii wingi wa watu, anaangalia mtu. Nisikilize vizuri. Na mara nyingi Mungu kujenga mahali palipobomoka hatafuti kundi, anatafuta mtu. Hujaelewa? Ili Mungu akubariki wewe, ategemee idadi ya marafiki ulionao kwenye maisha. Rafiki mmoja anatosha kukuvusha mahali ambapo Mungu anataka ufike, lakini awe ni yule rafiki aliyebeba kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Kuwa Mungu amekuita kwa ajili ya nini? Ukishatambua hili, jana tuliangalia kwamba watu wanaojitambua wana faida gani, lakini hapa nataka nikupe faida ya umuhimu. Ule umuhimu wake uko wapi? Wa wewe kujua wito wako mbele za Mungu, kujua Mungu amekuitia. Kule tu kujua kwamba Mungu ameniitia nafasi, kwamba ile tu haikusumbui hata kama watu hawatakutia moyo, lakini wewe umeshajua. Watu ambao hawajajitambua na kutambua wito wao mbele za Mungu ndio wanaolisumbua kanisa, na ndio maana akipigwa akisemwa kidogo anazira mpaka na huduma ya uzee wa kanisa. Wewe hujajitambua, wewe tu wewe ni mzee wa kanisa. Wewe mzee wa kanisa unasema mwenyewe aliyekukomboa alisema. Wewe sembuse, who are you? Wewe nani? Usiseme. Watu wanasema mpaka na viongozi wa dini wamewasema wengine, lakini hawajaacha lile kusudi ambalo wanajua hili ni kusudi la Mungu, siliache hata kama nasema, lakini nitafanya. Huyo mtu amejitambua. Sasa wewe eti mkeo tu kasema, unaamua kumpa talaka, alafu unitaka asisemwe. Sasa nani msafi? Yaani hao wanadamu nataka wakusifie kwa kila. Na ngoja nikupe siri moja, na kama mko kwenye semina, nataka nikupe njia bora ya kupendwa na kila mtu. Si mnataka? Si mnataka kupendwa na kila mtu? Sasa nakupa habari njema. Ukitaka kupendwa na kila mtu, jifunze uwe mnafiki wa kimataifa. Mnafiki wa kimaendeleo, yaani uwe mnafiki yule aliyeendelea, kwa sababu hakuna namna yoyote ya kusababisha wanadamu wote wakakupenda isipokuwa uwe mnafiki. Na ndio maana ukitaka kujua wale watu ambao wanapigwaga vita kwenye maisha ni wale ambao wanasimama kwenye wito wao, ambao hawategemei kwa nijipendekeze kwa nani, kwa makapalini. Nyie hawa hawa, kwani wewe hujawahi kusikia ile neno ondoka usemwe? Unaondoka ili usemwe kidogo. Mkiwa wanne ondoka, wale watatu wanaobaki anasema hivi, mnamuelewaga huyu jamaa? Anasema yani tulijua, anamwambia na mwenzake tulijua ni rafiki yako, wewe unamuelewa? Anasema ah, wapi, mimi nilijuaga nyinyi mnamuelewa. Yule watatu akiondoka anamwambia nilikuwa nasubiria aondoke. Yani hamna aliye salama kwenye maisha. Na ndio maana ukikaa kwenye vikao vya kusema, kumbuka na wewe wanakaa vikao vya kukusema. Kipimo unachopimia ndicho utakachopimia wewe. Sasa ukishajijua hilo halikusumbui, wakuseme wasikuseme, unasimamia wito wako kwa Bwana. Ili mradi unajua Mungu ameniitia hili, wewe haikusumbui. Tunapataga tabu sana kwenye makanisa yetu ya Moravian, kwa sababu kanisa la Moravian unakuta imekusanya watu wa aina mbalimbali, lakini kuna wengine hawako tayari kutumika na wengine wako tayari kutumika, na mara nyingi wale walio tayari kutumika wanakumbana na vita, wanakumbana na masengenyo na kusemwa juu, wanakata tamaa. Unamwita mwingine unamwambia unakata tamaa, anasema kanisa lenyewe hawana shukrani, mimi wananisema. Ulitaka nani asemwe?